Hii ni jioni ambayo uokoaji bado unaendelea, na hapo unavyoona ni kikosi cha uokoaji kinafanya kazi zao. Sasa hivi wametoka chini kwenye maandaki huku kwenye magodown, sasa hivi wanahamia juu. Kama mnavyoona hii ni mashine ambayo wanapandishwa juu kwenda kuangalia masalia au watu waliokuwepo humo ambao wanahitaji msaada. Maisha ya watu ni bora zaidi, cha kwanza, alafu mali zitafuata baadaye. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada kubwa kufuatilia jambo hili. Kama mnavyoona hapo, watu ndo wanapandishwa juu. Huko ni kikosi cha uokoaji ambacho kilianza kazi yao tokea jana. Wataenda kama ni kufanya kuezua mabati, viungo, vitu vilivyokuwepo juu vyote, ili mradi waweze kupata japo kama kuna watu waliosalia, watu wenye wanahitaji msaada, wenye uhai, majeruhi, waweze kupata msaada kwa haraka zaidi, maana ni siku ya pili sasa watu wakihitaji msaada na jitihada zinaonekana, jitihada zinaonekana. Ni juu kabisa, juu kabisa ya ghorofa kule. Nahisi sasa ndo wanashushwa kushuka chini kuja kufanya upekuzi au ukaguzi wa kama kuna masalia yoyote waweze kuokolewa. Kwa idadi iliyopo mpaka sasa haipo rasmi, ila jitihada za kuongeza watu wanaohitaji msaada pia zinaongezeka. Kila muda unavyozidi kwenda, vikosi vinazidi kuongezeka, vifaa vinazidi kuongezeka, ili mradi kupata njia inayostahili kuwatoa watu katika janga hili. Mungu aweze kusaidia watu watoke kwa usalama kama inavyohitajika na wanavyotakiwa kutoka.